Hiyo lightning mtu anaweza akatengenezewa.
Radi.
Na mimi nilishiriki mara nyingi ikitengenezwa ya kuua mtu.
Ya kuua mtu sasa. Wa.
Then that jogoo itadisappear.
Ah.
The moment imepiga huyo mtu ina disappear, but inakuja in form of jogoo.
Mumeituma kama jogoo.
Yes.
Kumbe ni radi.
Kumbe ni radi. Percentage kubwa ya watu ambao wako na ugonjwa huu ni ugonjwa ambayo ilitengenezwa katika ile ufalme niliyokuwa nayo.
Oh.
Tulikuwa tunaiunda vizuri sana. Kuna yale mambo tunatamka na kuna miti ambazo tulikuwa tunatumia. Tunaharibu kabisa. Tunaharibu miguu yake.
Okay.
Tunatamka magonjwa ambayo ni ya tumbo.
Yes.
Ama sasa huyu mtu haoni tena.
Yes.
Lakini ilianza kwa kuita kivuli chake.
Oh, mnaita kivuli kwanza.
Sacrifices zikafanyika.
Kivuli ikiwa hapo.
Tukachinja.
Kivuli ikiwa tu hapo.
Yes. Sisi, ugonjwa ya mtu inaweza ikahamishwa, ikapeanwa kwa mwingine. Yule mtu ambaye ataipita hii maji wa kwanza ni huyo ndiye hii ugonjwa itahama kutoka kwako Iende kwake.
iende kwake.
Kazi nyingi zilikuwa zinafanyika usiku Hapo kwa shrine.
hapo kwa shrine.
Mtu anaweza akabadilishiwa hiyo roho ya kukimbia usiku. The moment umeipita hiyo roho ishakuingia. Kwa hivyo
Ukipita kifagio. So hii kifagio pia ni mbaya.
Ni mbaya.
So ni roho iko hapo.
Ni roho.
Ishatumwa already.
Tayari wewe Upite ikuingie.
Inangoja tu ikuingie.
Mtu anaweza akaangalia chakula yako na akairoga kwa macho.
Kuangalia tu.
Yes. Na akairoga kwa macho. Ikakudhuru.
Welcome back, KG family, and thank you so, so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. We salute you all. Thank you so much. Nyinyi watu wa nguvu, ni vile tu hatuwezi wataja nyinyi wote, maana mko wengi, wengi sana. So tunasema tu nini? God bless sana. Tena sana. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show we have this amazing guest ambaye ako ready kukufunza mengi sana, ambaye ako ready kukufunza vitu, things of spirits ambazo zina happen behind the scene, wewe ambao uelewi. But because life is spiritual, or life is spiritual, we are here to teach you and ako ready kukuonyesha how things zina happen kwa ile dunia ingine ambayo wewe hujaifika, ambayo wewe hujui, ambayo wewe udeal nayo umekaa tu hapo. Mambo yana happen na uelewi. So kaa hapo. But before I introduce him to you good people, kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best director ama ungekuwa ukuwe the best when it comes to photography, videography ama computer classes ungependa kuattend, ama ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical, call us through the number on the screen. You're going to talk to me. You're going to ask all the questions you want. I will be answering those questions. Some people wanauliza, KG mko registered? Yes. Na pia certificate tunapeana. Huku kuna mamaster, ma experts. Utatoka huku kuwa na experience, ukitoka huku utakuwa wembe, baba lao, mama lao. Ukienda kule nje utang'ang'ana, maana utakuwa na experience. Remember huku ni media na kuna vitu zenye utajua zenye ungejua kwingine, maana utakuwa unachungulia, unafanya 1 2 3 huko pia side nyingine ukisoma kule. So utakuwa ukiwa full package. Tupigie ukaweza kuongea na mimi na nitakupa full information unataka kujua about KG Empire Creative Media College. So welcome. Learn with us. So, karibuni sana as I introduce my guest.
To you. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. I'm good, sir.
Karibu sana. You look smart.
Asante sana. Thank you.
Umeamua sasa utatuvalia kinigeria Nigeria ama umehama?
Nimeamua pia at times ni vizuri kubadilisha. Kila mtu anataka change.
Si ndio?
So ninashukuru sana.
Okay.
Yes, sir.
Karibu sana. This is part 2 of the show ambayo tulifanya about demonic sickness. Kwa wale ambao hawajui, sio?
Yeah.
Na unaweza click link hapo chini uende watch part 1.
Demonic sickness.
Maana part 1 maybe kuna mtu hapo kwenu amepatana nayo ama ako nayo, utapata kujua. Let me tell you, life is spiritual. So Apostle, welcome.
Yes.
Introduce yourself to our viewers, wale ambao wanakujua na wale ambao hawakujui.
Asante sana. Mimi naitwa Apostle Samuel Akama. Nimeokoka, ninampenda Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Yeah.
Na mimi nilikuwa zamani nikitumika katika ufalme mwingine, yani nilikuwa ninatumika katika uganga, na Mungu aliweza kunisaidia na leo hii nimeokoka.
Yeah. Thank God.
Na kile ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba kumbe Mungu alikuwa na mpango na mimi.
Yeah.
Kuokoka kwangu naweza nikasema kwamba imesaidia wengi pia kufunguka macho, kujua kile ambacho kinaendelea katika ule ulimwengu mwingine.
Yeah.
Na ndio maana unapatanga ya kwamba I've come to realize ya kwamba kama watu walikuwa kwa kikundi kingine cha waasi, unaporudi huku inakuanga ile ufalme kuna vile ambavyo inaumia.
Mm-hmm. Okay.
Maanake kuna pia siri ambazo Mungu ameniwezesha nikaweze kushiriki. I even remember sometimes back kuna mtu ambaye pia tulikuwa naye huko na hajatoka.
Yeah.
So alikuwa ananiambia sasa hasa we umeenda kutuharibia.
Yes.
Lakini mimi naamini ya kwamba sio mimi ninajenga ufalme wa Mungu. So kama kujenga ufalme wa Mungu utaharibu huko kwingine, acha ikue.
Yes.
Maana Mungu aliniponya kifafa. Nilikuwa ninaishi na mganga, ninafanya uganga, lakini nilikuwa bado naweza nikaanguka kifafa.
Yeah. But sasa umepona kabisa.
Saizi nimepona kabisa, nimepona milele. Maana sasa ni miaka nyingi zimeenda.
Okay.
Na nitasema kwamba tuombe.
Yes.
Baba, kwa jina la Yesu, tunakuheshimu mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uwezo.
Yes.
Tunapo Jehova semezana na hawa watoto wako ambao ni wadhamana. Jehova, kwa jina la Yesu tunaomba kwamba damu ya Kristo Yesu ikatufunike.
Yes.
Nena pamoja nasi Jehova, ukitupa mwelekeo hadi tumalize. Wanaotutazama Mungu wasibakie vile ambavyo walivyo. Wanaposikia haya mafundisho wafunguliwe, wabarikiwe, waponywe. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante.
But hata before tuendelee ama useme cha unataka kusema, mtu ako like, tutajuaje kabisa wewe saizi uko kwa Mungu na unatumikia Mungu, ama maybe unatumia kwa uganga tena kufanyia Mungu kazi, kufanya tumiujiza hapa pale hapa pale?
Yes. Yes, I know. Jambo la kwanza ambalo mimi huwa ninasema kila wakati ni kwamba kabla ukampigie mtumishi wa Mungu simu, kabla ukanipigie simu, najua kwamba Mungu anapeana mwelekeo na kuna kile na kuna discerning spirit, roho ya utambuzi inaweza ikakuonyesha ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu ama huyu sio mtumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na pia ndio maana pia ni vizuri vitu vingine, na ndio maana nilikuwa nasema kwamba mojawapo ya sababu ambazo hufanya mtu asitendewe kile ambacho anataka kwa Mungu ni wakati ambapo roho zao hazijakubaliana.
Yeah. Okay.
Yes, hata even in some churches unaenda kuombea mtu na ule mtu mmeenda na yeye hamjakubaliana in the spirit.
Yeah. Mm-hmm.
You are not in one accord. Hakuna miujiza ambayo inafanyika. Na mimi niko hapa kusema kwamba nimeokoka na niliacha uganga na kabisa niliacha na nilitoka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Na ndio maana hata sababu ambayo imefanya sasa mimi kujifungua sana of late ni kwamba nilikuwa tu naongea na rafiki yangu mmoja ambaye siwezi Nikamtaja, akaniambia kitu na nikaokota point.
Yes. Mm. Mm.
Akaniambia kuna vitu vingine kama unafanya ni kama mtu ambaye anaendesha gari. Ukishatoa kichwa kwamba una overtake, toa kabisa. Hii mambo ya kutoa na kurudi, kutoa na kurudi, utapatikana kwa ajali. Kwa hivyo mimi nilishatoa hata wakiniambia nini. Maana kuna wale ambao sasa wamejua mimi ni mtumishi wa Mungu na ninajua kwamba wananiwinda.
Yes. Kabisa.
Yes, so lakini mimi nimeshatoka, liwe liwalo, kile ambacho kitatendeka kinitendekee nikiwa hapa kwa Mungu.
Yes. Kitendeke.
Kwa hivyo nitatoboa yote yote kabisa.
Ah, that's good. Kabisa. Kabisa.
Yes.
Tuendelee mtumishi.
Sasa ndio maana kwenye part 2 yetu tukiendelesha ile mafunzo ambayo tulikuwa tunaongelea kuhusu magonjwa.
Yes.
Na magonjwa ni silaha ambayo inatumiwa katika ufalme wa giza.
Aha.
Na ndio maana kuna yale tunaita demonic sicknesses ambazo zinatesa watu.
Yes.
Kuna watu wamejaribu kwenda kwenye mahospitali, magonjwa hayapatikani.
Yeah.
Wengine wameenda mpaka ng'ambo. Kuna wale ambao wanatibiwa leo wanakuwa sawa, kesho utawakuta tena ni wagonjwa.
Yes.
Ni kwa sababu yale magonjwa ambayo wako nayo ndio tunayaita demonic sicknesses, na zinaletwanga kwa watu na sababu.
Sickness. Okay.
Kuna mtu ambaye anaweza taka akuharibie kazi, na wakati ambapo anataka akuharibie kazi anaenda kwa mganga.
Okay.
Alafu akishaenda kwa mganga anaambiwa kwamba hii kazi ili tuiharibu tutumie ugonjwa.
Oh.
Kwa sababu hakuna kampuni Kenya ambayo itakubali kukulipa mshahara wakati ambapo wewe hauendi kazini, eti kwa sababu wewe ni mgonjwa.
Ugonjwa, yes.
They may agree for some time, but watasema kwamba ikiendelea after 6 months, ikiendelea after kama 1 year bado itapatikana kwamba bado ni mgonjwa, basi tumtoe tuweke mwingine.
Yeah.
So hiyo ndio maana watu wengi sana wanatumia ugonjwa kuharibia watu wengine kazi.
Okay. Okay.
Kuna hata watu ambao wanatumia ugonjwa kuharibia watu wengine ndoa. Kwa sababu kuna watu tu ambao watasema hey, sasa huyu ni mgonjwa.
Yeah.
Miaka nenda miaka rudi, ako tu kwa ugonjwa.
Miaka rudi.
Kuna watu ambao hawawezi wakastahimili kukaa na mtu mgonjwa wako.
Yes. Yeah.
Tusemezane ukweli, hata unaweza pata huyu mtu ni mama, akiwa kwa bwanake ni mgonjwa, akitoka akienda kwao ni mzima.
Yes. Yeah. Ni mzima. Ndio unashindwa kwani ugonjwa.
Then unashangaa sasa huyu mke wangu kwa nini akiwa hapa yuko sawa, hadi wakati ambapo huyu mwanaume ataoa mwanamke mwingine. Akioa mwanamke mwingine, wewe uliyekuwa kila wakati uko mgonjwa unaenda kwenu, sasa wewe hauko kwenye picture.
Yes.
Alafu hiyo ugonjwa na we pia kwa kutojua unaachana na yeye, alafu hiyo ndoa inaharibika hivyo.
Yes. Yes.
Kwa hivyo magonjwa inaweza ikaharibia mtu kazi, magonjwa inaweza ikaharibia mtu ndoa, magonjwa inaweza ikamfanya mtu akatoroka hata kwao.
Yes. Ndoa. Yeah.
Kuna watu ambao wametoroka makwao kwa sababu ya magonjwa. Watakuambia kwamba mimi nikiwa kwa hiyo boma sina amani. Na mojawapo ya magonjwa ambayo nataka nizungumzie asubuhi ya leo, kuna ugonjwa kwa Kiswahili sijui vile inaitwa, unaweza ukatuandikia hapo chini, lakini inaitwa elephantitis. Elephantitis ni hii ugonjwa ambayo huwa inafanya mtu mguu yake inafura, Inakuwa kubwa.
Nimeiona.
Hiyo ugonjwa mara nyingi inatokanga kwa waganga.
Ni ya kutumwa.
Ni ya kutumwa
Hiyo yenye mtu anafuranga mguu.
kabisa.
Hata saa zingine unapata ni mbili zimefura.
And some of the times hata huyu mtu sasa hawezi akatembea.
Yes.
Maanake ile ugonjwa ukiwa nayo, na maybe kuna kampuni ambayo unafanyanga kazi, ukiwa hivyo, kuna watu ambao kuna wakati na fura hata hawezi akaenda kazi.
Yeah, yes.
Hiyo ugonjwa mara nyingi percentage kubwa ya watu ambao wako na ugonjwa huu ni ugonjwa ambayo ilitengenezwa katika ile ufalme niliyokuwa nayo.
Yes. Oh.
Tulikuwa tunaiunda vizuri sana na impate mtu.
Mlikuwa mnaunda aje? Tuambie.
Kile ambacho kilikuwa kinafanyika ni hii. Huyu mtu nini yake inatafutwa mahala ambapo amekanyaga.
Yes.
Hapo mahali amekanyaga, hiyo mchanga.
Yes.
Kwa mfano umeenda kwa shamba ya mtu. And do you know there are some people who are just suspicious. Akiona umeenda kwa shamba yake anafikiria maybe umeenda kufanya kitu mbaya.
Yes.
So anaambiwa kwamba aende achukue mahali ulikanyaga hapo. Hiyo mchanga anakuja nayo kwa shrine yetu.
Yes. Wow. Wow.
Nitarudia kusema kwamba kuna watu wanajiita ni waganga, lakini si waganga.
Yes. Ni fake.
Ni fake.
Kuna original fake.
There are so many. Sasa mganga anakuambia anaenda kukugangua na anakushika mkono, mnatembea mkiingia kwa shrine mkiangalia.
Uko ndani.
Ai,
Mkiangalia mbele.
hizo ni baba, hizo ni basics. Hizo ni basics. Mtu ambaye ameanza kujifunza, hiyo ni kitu ya kwanza.
Wa.
Unaambiwa ukiingia kwa shrine unafaa kuingia ikiwa unaingia na nyuma.
Hivi na nyuma nyuma.
Yes. Kwa nini?
Sijui. Hapa hatujuangi by the way. Hiyo ni siri hatujui.
Kwa sababu vitu vyote ambavyo mganga hufanya, they are pointing to one thing, kurudisha mtu nyuma.
Oh. By this guy. Uongo. Hiyo ndio siri.
Chochote. Hata ukiona mganga ameua mtoto kwa nini, hiyo ni it is just a way ya kurudisha huyo mtu nyuma.
Nyuma.
Ukiona ugonjwa imeletwa kwa familia, lengo ni gani? Kurudisha huyo mtu nyuma.
Nyuma. Yes.
So hiyo ndio maana unaambiwanga ukiingia kwa shule ya waganga na basics, ninaamini hata hapa kwa hii shule
Yes. Yes. Yetu ya KG Empire.
kuna zile basics, si ndio?
So, of course.
Sasa mtu hata hajui hata basics, anaingia akiangalia mbele.
Lazima uonyeshe unaanza hivi, unaanza hivi, unashika pale, unafinya pale, unazima hivi.
Yes. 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 So hiyo ndio maana mganga kamili ama kwa shrine kamili haufai kuingia facing forward. Waganga tunaingia na nyuma, maana that is their calling. Hiyo ndio mwito ya kurudisha watu nyuma.
Oh, ukiingia na nyuma, vitu zako zinarudishwa na nyuma.
Yeah. Hivyo ndivyo. Okay, hiyo ndio kazi ya mganga, kurudisha vitu nyuma.
Hiyo siri hatujaijua. Wewe ndio first person. Mimi hata wewe ulikuwa unajua wewe.
Hata ukiona mganga ameharibu kwa mtu, lengo ni gani?
No. Kurudisha huyu mtu nyuma.
Kile ambacho mganga ameitiwa na huo ufalme ni kurudisha watu nyuma.
Nyuma. Yes.
So elephantitis hii nini ilikuwa ikishachukuliwa hiyo mchanga inaletwa kule kwa shrine na inaletwa na sacrifice.
Yes. Yes. Oh.
Ikishaletwa na sacrifice hiyo Kuna yale mambo tunatamka na kuna miti ambazo tulikuwa tunatumia.
Yes. Yes.
Tunaharibu kabisa. Tunaharibu miguu yake.
Okay.
Sasa huyu mtu ikishafanywa hivyo, after some time like 2 weeks, huyu mtu anaweza enda tu hastukie tu ati amegonga hata mawe tu, kugonga tu mawe, ama amekanyaga tu kakitu, then hiyo kitu kidogo tu inageuka inakuwa kubwa.
Yes. Yeah. Kakitu. Amegwarusa tu kidogo. Yes.
Huyu mtu anapatikana amefanya nini?
Amefura miguu.
Amefura miguu
Wow.
na inamuendelesha hivyo. Na ukumbuke kuna magonjwa ya ambayo inaweza tumwa ikuue ama imalize pesa yako ama iharibu ndoa yako ama iharibu biashara yako. Sio magonjwa yote yanayotumwa na mganga ni za kumuua mtu,
Oh.
zinakuja na sababu. Sasa huyu mtu akisha kuwa hivyo, hata kama alikuwa na biashara, ataanza kukosa kwenda kwa biashara.
Yes.
Anapokosa kwenda kwa biashara, wale ambao amewaajiri they will misuse ile resources iko pale, na biashara yake inafanya nini?
Yes. Yes. Inaisha.
Inaisha.
Yeah.
That is one sickness ambayo iko.
Wow.
Another thing, kuna magonjwa ya tumbo. Haya magonjwa ya tumbo, kuna vile ambavyo mtu anaweza amua ya kwamba tunataka tuharibu womb yake, tunataka yani ile mfuko ya uzazi yake.
Uzazi ya kubeba mtoto.
So unapata kwamba huyu mtu akija kwetu, kwanza naulizwa ni nani unataka kuharibu, ni fulani.
Yes.
Alafu akisha kuja kuna zile miti shamba ambazo tulikuwa tunatumia.
Yes. Yes.
Tukishatumia hizo miti shamba, analeta sacrifice yake kulingana na vile ambavyo ameletwa.
Yes. Yes.
In fact hata mganga, hata kuku kuchinjwa, achinjwangi hivi mara nyingi, achinjwanga hivi.
Ushiki shingo, wekelea mguu, kaa.
Unashika unaweka hivi alafu inakatwa hivi kikuja juu.
Ah, sio hivi.
Most cases kwa waganga ni vile ambavyo ninavyosema. So hiyo kuku ikishachinjwa hivyo na inaongelewa. Nilisema kwamba kama kuna kitu ambacho hakikosaji katika huo ufalme ni maneno ambayo yanatamkwa.
Words.
Tunatamka magonjwa ambayo ni ya tumbo. Ikishatamkwa, hii kuku huyu jamaa anaweza pewa aende achinje
Yeye mwenyewe.
huyu na aite sherehe, watu wakuje.
Yes. Yeah.
Na ndio maana kuna sherehe unaweza enda na we umeshiba, lakini unajua ni target ni wewe. Onja tu, kula tu, kula tu, hata ukijaribu kuwepa.
Onja kidogo.
Na unajua hii kwa sababu ni wewe ndio umeitanishwa na hiyo ugonjwa. Hawa wengine wote haitawapata, but you are the target.
Oh, ule tu the target pekee.
The target ndio itamshi juu kule katika shrine ni yeye ameitwa kwamba hiyo ugonjwa impate.
Itamshika. Okay.
So ndio maana huyu jamaa ambaye anamfanyia hivi atajaribu kwa njia zote. Atajaribu kwa njia zote, huyu lazima akule.
Yeah.
Anamwambia hapana, wewe kula tu, onja tu kidogo.
Kidogo. Shida iko wapi?
So ukilazimishwa na kukula usifikirie unapendwa wa wakati mwingine.
Wamekutarget.
Wewe ndio target.
Kula kidogo.
Hiyo ni mtego.
Unaweza kujaje ukose kukula?
Yes.
Imagine watu wote watakuona aje? Tumeshindwa tu chakula ndogo hivi.
You are the target. Ni wewe unatafutwa. Ugonjwa ya tumbo inaletwa kwa hiyo njia.
Umerushiwa mara moja saa hiyo.
Umerushiwa mara moja.
Lakini sio zote. Sio ugonjwa zote zimerushwa.
Okay. Kuna ugonjwa ambayo imerushwa Iko na vile ambavyo yani vile ambavyo inakufanya. Kuna ile ambayo unaweza rushiwa, utapatanga ya kwamba before upate mshahara ama before ukaribie mshahara haiko.
Oh.
Mshahara ikiisha tu hivi uko sawa. Kuna zile vitu ambazo unafaa kuangalia, unafaa kukaa chini na uangalie hii ugonjwa, how does it behave kwa maisha yangu? Hii ugonjwa inakaaje? Inanifanya aje?
Yes.
So ukiangalia you will be able to know ya kwamba hii hapana. Hii ugonjwa ambayo inakujanga tu kwako wakati ambapo umeitwa kwenda kufanya kazi hiyo, ama saa zile unakaribia pesa, ama saa zile unakaribia ndoa, ndiyo hiyo ugonjwa inakuja.
Ama sasa unakaribia pesa. Yeah.
Ama saa zile unakaribia contract, ndio hiyo inakuja.
Imagine.
Some of us unapatanga ya kwamba kabla mtu aweze kukua mheshimiwa, he was just okay.
Yeah.
The moment amekuwa tu mheshimiwa, kansa inatokea.
Yes. Imagine.
Na huyu mtu alikuwa tu ako sawa. Magonjwa fani fani to a level of which saizi watu wanasemanga ya kwamba kuna magonjwa ya matajiri. Kumbe hizi vitu zimetengenezwa mahali zikarushwa.
Zikarushwa. Yeah.
Nimesema ugonjwa ya miguu, elephantitis, na nimezungumzia ugonjwa ya tumbo.
Tumbo.
Kuna ugonjwa ya kuumwa na macho.
Yes.
Kuna watu wengi ambao unapata kwamba mtu anaumwa na macho mpaka anafikia mahali ambapo sasa macho yake haiwezi onekana tena. Hiyo pia inafanywa katika ufalme niliyokuwa ndani.
Inatengenezwa.
Inatengenezwa.
Eish.
Huyu mtu ulikuwa ukija kwa Okello kwamba unataka kumharibu mtu macho.
Na mbona haribu mtu macho? Hiyo ndio swali.
So unajua
Kwa sababu macho sasa inahusiana nini na
macho? For example, huyu mtu ako college.
Yes.
Ama mtoto wako anasoma, ni mwerevu, anataka huyu mtoto wako aache shule. What do you do? Mahali ambapo utanini ni macho. Maanake ukiharibu macho yake hawezi akasoma vizuri.
Oh.
Kuna hata watu ambao hawaendi kazini kwa sababu wanasumbuliwa na macho.
Macho. Aha.
So sasa hii macho vile ambavyo ilikuwa inafanywa, unapata kwamba ukisha kuja kwa Okello, Okello atamuita yule mtu, kivuli chake kikuje. Ule mtu akishaitwa, kivuli chake kinakuja live.
Kivuli sasa yake. Oh, kuna vile mnaweza ita kivuli ya mtu.
Kivuli ya mtu ikuje. Hii kivuli ikishakuja, utaambiwa wewe ambaye ulikuwa umekuja kumharibu macho ya kwamba hii ni kivuli chake. In fact, there is a time kivuli cha mtu kiliitwa mpaka huyu jamaa akafikiria ni the real, real person. Ndiye amekuja, akatoroka mbio, akaambiwa iteni yeye, iteni.
Oh. Ilikuja hadi hapo. Ikasimama hapo.
Ikasimama hapo. Akafikiria yeye kwa macho yake aliona ya kwamba
Amenipata huyo mtu hapa.
akaambiwa hapana, this is just kivuli kwa ukuta hivi.
Toke mbio. Yes.
Akaambiwa kwamba achukue shindano adunge nayo macho yake.
What?
Hivyo.
Kivuli tu.
Kivuli.
Dunga tu.
Akadunga.
Wa.
Haikuchukua time.
Wa.
Ule jamaa kuna siku tu it was like around 1 week ama 2 weeks hivi. Ule jamaa alitereza kutoka kwa nini? Kwa hii Kitu unaekanga hivyo alafu unapanda nyumba, inaitwa ngazi.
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 Yes, huyu jamaa alitoka kwa ngazi akaanguka hivi, macho yake ilidungwa mpaka ndani.
Yes.
So kuna ile itafanyika hivyo, lakini kuna ile ambayo mtu ataanza tu kuona kizunguzungu, mara haoni vizuri, akienda hospitali anapelekwa hivi pelekwa hivi, hakuna ugonjwa, ama ugonjwa ipatikane lakini ikitibiwa haitibiki hadi mtu mwishowe unasikia kwamba ni kipofu, ama sasa huyu mtu haoni tena, lakini ilianza kwa kuita kivuli chake.
Aha. Yes. Hakuna ugonjwa. Yes. Ah. Yes. Yes. Oh, mnaita kivuli kwanza.
Sacrifices zikafanyika, tukachinja.
Aha. Kivuli ikiwa hapo. Kivuli ikiwa tu hapo.
Yes.
Eh.
Sisi, ndio maana ule jamaa alitoroka.
Oh.
So hiyo ilikuwa inafanyika pia hivyo, mtu anaharibiwa hivyo.
Yeah.
Nimesema ugonjwa ya macho, ugonjwa ingine
Yes, tuambie sasa.
kuna ugonjwa ya ngozi. Kuna watu ambao wako na shida ya ngozi.
Yes.
So unapata kwamba mara nyingi mtu alikuwa na hii ugonjwa na anataka aitoe kwake imwendee mtu mwingine, Kuhamisha.
Yes. Kuhamisha.
Ugonjwa ya mtu inaweza ikahamishwa ikapeanwa kwa mwingine,
Ama mkatengeneza ingine mumrushie.
ama tukatengeneza ingine tukamrushia.
Hey.
Ndio maana mtu anapoenda kwa mganga anaulizwa, unataka tukufanyie vipi?
Hiyo ndio swali ya kwanza.
Hiyo ni swali.
So asiposema hata akiingive na atoke hakuna kesi.
No. Lazima utaje kile unataka kwa kinywa chako.
Oh.
Yes, kwamba mimi nataka nisaidiwe hivi. Sasa huyu mtu ambaye ako na shida ya magonjwa ya mwili akija kwa mganga, huyu jamaa tungefanyanga hivi, anaambiwa atoe manguo.
Yeah.
Akishatoa manguo akabaki uchi, Hapo tu ndani, anakaa kwa besheni.
Hapo tu ndani. Yes.
Akishakaa kwa besheni anaoshwa, na anapooshwa aoshwi na sponge.
Aha.
Kuna zile mitishamba ambazo tulikuwa tunatumia. Akishaoshwa, akaoshwa kabisa, na remember anaoshwa usiku.
Oh. Aha.
Akishaoshwa anaambiwa ya kwamba hii maji ukitoka nayo hapa, nenda mahali kwa njia panda, imwage hapo. Yule mtu ambaye ataipita hii maji wa kwanza ni huyo ndiye hii ugonjwa itahama kutoka kwako iende kwake.
Yes. Iende kwake. Ah.
Na some of the people they were very specific. Wangekuambia mimi naye ningependa hii ugonjwa iende kwa fulani, kwa boma ya fulani. So if it is kwa boma ya fulani, anaambiwa kwamba nenda uimwage kwa nini pale entrance.
Yes. Yes.
Mtu ambaye ataamka wa kwanza. Na ndio maana wazee wa huko ushago, I don't know of other places, lakini kule wazee wa huko kwetu mara nyingi hawakuwa wanapenda watoto wao waamke wa kwanza kabla hawajaamka.
Yes.
Mzee ataamka hata saa 8 akae ni kama anaenda kususu,
Eh,
azunguke hiyo boma,
aangalie.
Apite hata hapo kwa nini hapo kwa gate, aende nje arudi. Yaani walikuwanga wanaamini ya kwamba kama kuna kitu ambacho kilifanywa usiku, heri impate yeye kwa sababu yeye amezoeka.
Yes.
So it was a way
Oh. Ya kuangalia watoto wao.
Kuangalia watoto wao.
Yeah.
Ndio maana huko mzee utasikia mzee ameamka, ametembea fanya ametembea kwa boma, ameenda mpaka huko nje.
Unasikia hapo nyuma
Then atarudi alale. Kumbe it is just a way they used to believe ya kwamba huenda mganga alikuja ama mchawi alikuja akafanya vitu.
akafanya vitu.
So kama kuna kitu ilifanywa na juu mara nyingi ilikuwa inawekwa ya kwamba impate mtu wa kwanza, acha hiyo kitu inipate mimi.
Yes. Oh.
Yes. So ikishaenda imwagwe kwa lango la hiyo boma. Wakati ambapo mtoto wa kwanza ama mtu wa kwanza hata kama ni mzee atatoka pale, akipita tu hivyo, ni yeye ndio hiyo ugonjwa inaenda na yeye, inampata ugonjwa ya ngozi, things like leprosy,
Wa. Ngozi. Oh.
watu ambao wako na shida ya ngozi, hiyo ilikuwa inafanywa hivyo,
Yeah. Inaundwa, inarushwa.
Inaundwa, inarushwa na inarushwa kupitia kwa maji ambayo huyu jamaa
Aha.
ameoga nayo, ndio inatumiwa
Wa. So kumaanisha pale mlikuanga busy usiku
sana. Kazi nyingi zilikuwa zinafanyika usiku hapo kwa shrine.
hapo kwa shrine. Wa.
Mchana mtakuja, kuna mtu ataambiwa kuja usiku kama kuna hitaji akuwepo wakati hiyo kitendo inafanywa, na kama hakuna nini hitaji ya kuwepo, ataambiwa akuje kesho, ili kwamba wakati wa usiku tufanye mambo yetu, so that yeye kesho akikuja anakujia results.
Oh. Ama kupewa kitu.
Ama kupewa kitu.
Aha.
Lakini zilikuwa zinafanyika usiku. Nimesema magonjwa ya ngozi.
Yes.
Pia kuna kitu ambacho mtu anaweza akabadilishiwa mtu. Hii tunaita roho running night runners.
Yes.
Sijui kama unawajua.
Hawa kukimbia usiku hao.
Kwa Kiswahili wanaitwa waanga. Niliona wakati mmoja huko Homa Bay County ilibadilishiwa mzungu ambaye alikuwa amekuja kwa ile kijiji kama father wa kanisa wa one of so sasa alibadilishiwa.
Eish. Wa. Father. Ah. A father, a father.
A father alibadilishiwa.
Hawa Catholic.
Sasa yake was worse, maanake yeye angekimbia mpaka mchana
Eh.
hadi ilibidi arudishwe kwao.
What?
So unaweza pata wewe uko Nairobi na watoto wako wamerudi ushago, alafu watu ambao wako na hiyo spirit wanaweza amua watoe kwao, warushie mtoto wako, ama wanaweza amua wanataka mtoto wako akuwe mmoja wao, ama wewe uwe mmoja wao, ama mume wako awe mmoja wao.
Eh. Eh. Oh. Yes.
So hiyo pia mtu anaweza akabadilishiwa hiyo roho ya kukimbia usiku.
Yes.
Na ndio maana utashangaa na sasa hii haikukua kwa hii boma yetu,
Yes.
imetokea wapi?
Yes.
Kumbe imetoka kwa jirani, ama kumbe imetoka kwa mmoja wa watu wa vijiji.
Aha.
Wamekaa wakaita. There was even a time in this country, kuna vile ambavyo walikuwa wanataka nao wapewe license. So ulisikia?
Eh, waganga wapewe license.
Acha even night runners walitaka wapewe license.
Wapewe license. So hata ukimpata akikimbia hapo kwako, huwezi muuliza.
Yes. Huwezi ukamuuliza.
Mwambia shida ni nini?
Because their main work ni kustua watu.
Oh.
Wakati wa usiku. They come to your home, wanapiga mateke. So hiyo pia mtu anaweza akabadilishiwa.
Oh. Mm.
Na kuna wengi ambao waliweza kurushiwa hiyo spirit ya kukimbia usiku.
Yes.
Na kuna vitu ambazo zilikuwa zinatumika wakati ambapo mtu anataka kubadilishiwa. Jambo la kwanza ni maji. Huyu mtu ataoga. Akishaoga na hiyo maji. Na ndio maana najua watu huwa tunaenda ushago na kuna tabia ambayo tumezoea ama hata wazazi wetu wamezoea. Mi naomba tu Mungu atusaidie.
Yes.
Lakini unapatanga at home kuna watu akisha hata mvua ikinyesha maji inawekwa hapo nje. So unaona huko ushago mvua ilinyesha, kwa mabesheni hata usiku.
Kwa mabesheni, mandoo.
So hiyo maji mtu alikuwa anaweza enda akaoga. Huyo anaambiwa kwamba enda uoge. Ukishaoga na hiyo maji, chukua hiyo maji enda uoge.
Yes.
Ukishaoga, chukua hiyo maji uweke kwa nini? Kwa hizo mabesheni. So unapata kwamba inaweza ingia kwa njia ya kukunywa.
Oh, wow.
Unapoikunywa, unakunywa ile roho
Yes. Oh.
ya ku night runners.
Night runners.
Na alafu
Unafika tu usiku, unasikia hutaki kulala. Kwanza kutoka nduki.
yes. Yes. Kitu ingine ambayo pia ilikuwa inatumiwa, when this person comes na hii maji, si ndio? Kuna maji, alafu kuna hizo madawa za mitishamba na kifagio.
Yeah.
Unaona hii kifagio hii yenye tunafagia nayo nyumba inatumika sana katika ufalme niliyokuwa ndani ya uganga.
Wacha. Wacha. Aje. Tufungue. Aje.
So unapata kwamba hii nini kisha kuja, kwanza akioshwa, akisuguliwa, anafagiliwa mpaka na hiyo kifagio. Na hiyo kifagio. Akisha niniwa nayo, haya, ataichukua hiyo maji aende anini, aende afanye nini? Aeke pale. Na pia anaweza chukua hiyo kifagio akuje nayo aeke kwa mlango. Unajua it will not come in your mind ya kwamba hii kifagio unasema, "Nani huyu amenirushia kifagio kwa nyumba?"
Ya bure tu.
Hata utaipita. The moment umeipita, hiyo roho ishakuingia. Kwa hivyo
Ukipita hii kifagio. So hii kifagio pia ni mbaya.
Ni mbaya.
Inatumika.
Kuna vitu ambazo ukipata kwa kwako ama kwa mlango, think twice before utumie.
Tunapata tu kifagio hapo na sio yako.
Na sio yako. So unapata kwamba ukipita tu hivi, hiyo kitu imesha kufanya nini?
Yes. Ishakuingia.
Ishakuingia.
So ni roho iko hapo.
Ni roho.
Ishatumwa already.
Tayari wewe upite ikuingie.
Inangoja tu ikuingie.
Yes.
Siri nzito hizi.
Sasa hiyo kifagio inatumiwa. Another thing that inaweza ikatumiwa ni mawe ya ku so, unakukushago kuna hii mawe mlango ikitaka kufunguliwa inaekwanga hapo ati na nini mlango iwe wazi ama hata hapo nje. That one is another thing. Pia inaweza ikatumiwa kwa sababu iko kwako kila siku, inaingia kwa nyumba yako. At times there even some people wanaiwekanga hapo, wanaiweka kwa nyumba, wanaiweka nje. Ile tu siku umeiweka nje hiyo mawe juu umeiguzaguza na mikono yako, it is like something that it is yours.
Yes.
Okay, ni mawe ndio, lakini hata kama ni mawe ni chako, maana ni wewe ndio unaitumianga kila siku.
Yes.
So hiyo pia inaweza ikachukuliwa ikatumiwa kukubadilishia hiyo Hiyo roho ya kukimbia.
Wow.
Kiswahili inawaita waanga. Waanga.
Wakimbiaji wa usiku.
Night runners.
Wakimbiaji wa usiku.
Wale ambao, so hii kitu mtu anaweza akarushiwa.
Okay.
Unaweza ukarushiwa ili kwamba ujiunge na wao.
Okay.
Ama unaweza ukarushiwa ili kwamba ikuharibie future.
Oh.
Na hata kuna watu ambao wanarushiwa hiyo ili kwa hiyo njia aweze kukufa. Kwa sababu kwa mfano huyu mtu ameenda ushago ama umeenda na mtoto ushago akarushiwa.
Yes. Yeah.
Watu wa Nairobi town, watu wa Mombasa town zote zitaje, au hawataelewa ya kwamba huyu mtu is a night runner ama she is a night runner, au wataelewa ya kwamba huyu mtu ni mwizi.
Yeah. Yes. Mbona unakimbia kimbia usiku huku?
Ama baba, mbona unakimbia juu? Haikwangi tu ni kukimbia, ni kukimbia na kugonga nyumba za watu teke.
Oh, unakimbia ukigonga.
Yes.
Eh.
So unajua mtu wa Nairobi haelewi hizo.
Eh,
Yeye anaelewa huyu mtu ni mwizi.
ni mwizi.
Mtu akikuona umepita hapa mbio anaona mwizi.
Eti uko kwa plot unapanda stairs ukishuka usiku. Watu wanashindwa.
Sasa huyu ako aje?
Tizi gani hiyo?
Yeah.
Saa 8.
So watu wataua hata huyu mtu ama ataumizwa, atapigwa vibaya wakifikiria kwamba huyu mtu ni mwizi, na kumbe ni ile roho imetumwa ndani yake.
Ni mwizi. Yeah. Eish. God help us.
Mungu atusaidie sana.
Na utulinde. Tulinde kutokana na hawa watu.
Amen.
Lakini sisi tumelindwa sisi. Damu ya Yesu imetuzingira.
Tumelindwa. Amina.
Ukitry tu hiyo roho inarudi na kugonga na kufika kwa shrine yako.
Amen. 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 Sasa another thing, kuna vile ambavyo mtu anaweza akatengenezewa radi.
Tueleze. Radi.
Radi ya tu inakupiga kabisa.
Hii ya tara. Hii ni ya kutengenezwa.
Yeah.
Lakini pia inafaa ujue sio zote.
Kuna radi ambayo tunasema yuko kuna kwanga na radi, ni mvua nini, lakini mtu anaweza sema ya kwamba nataka nitumie radi.
Hii ni mvua nini?
Si hiyo, okay, the lightning, acha hizi there's that lightning ambayo inapiganga hata mti unapasuka katikati.
Hiyo nimeziona.
That is what I'm talking about.
Okay.
Hiyo lightning mtu anaweza akatengenezewa.
Radi
Na mimi nilishiriki mara nyingi ikitengenezwa ya kuua mtu.
ya kuua mtu sasa. Wa.
Some of them hata sio kuua mtu, mtu anaweza pigwa one side na radi. Hiyo sasa ya kutengenezwa.
Wa.
Radi inatengenezwa. Yes. Na hiyo ikitengenezwa ulikuwa unakuja na jogoo.
Okay. Kuku jogoo. Kuku ya kienyeji.
Kuku jogoo ya kienyeji.
Yes.
Ukisha kuja nayo wanachukua kitu kama msalaba, lakini sio msalaba halisi. Kuna okay, hii si msalaba inakuanga hivi eh? But hii iko hivi. Yes.
Oh.
Is a fake cross. Alafu ikishachukuliwa they look for kitambaa ya red. So ikishatengenezwa hivyo, kuna sasa hizo mitishamba inamwagwa kwa hii kuku.
Yes.
Inamwagwa kwa hii kuku. Ikishamwagwa kwa hii kuku na mambo ikanenwa, wewe jina lako likiitwa ya kwamba hii impate fulani mahala ambapo yuko. Na unapatanga hata mvua ambayo haikuwepo.
Itaanza kunyesha.
Inaanza tu Manyunyu, manyunyu, manyunyu. And then hii nini ikishaachiliwa, hii kuku haiuliwi. And then at the same time kwa hizo vitu imetaja, pia inakuwa na shindano hii tu ya kushona.
Okay. Ya kushona nguo.
Kama umewahi tolewa damu, so unasema vile shindano wetu inapigwa tu hivyo.
Eh.
So hiyo pia is one of the things ambazo zinakuwa included kwa vitu ambazo zinatumiwa.
Oh. Yes.
So that as vile unadungwanga hivyo, pia hiyo radi itatoka tu, hata kuna watu wataona jogoo, then that jogoo itadisappear.
Ah.
The moment imepiga huyo mtu, ina disappear, but inakuja in form of jogoo.
Mumeituma kama jogoo.
Yes, kumbe ni radi
Kumbe ni radi. Eh.
na itapiga and it will disappear.
Wa.
Na huyo mtu hivyo ndiye amemalizwa, ameenda hivyo.
Wa. So hizi radi zenye hupiga watu si ni za Mungu.
Radi inaundwa, inatengenezwa vizuri.
Sasa ndio itumwe, inatumwango aje? Kama oh, umesema jogoo. Enyewe life is spiritual.
Life is spiritual. Na ndio maana there is a difference between looking and seeing.
Eh. Looking and seeing.
Yeah, yes.
So watu wengi wanafanyanga aje?
They look, but
Oh, they look. Hapo nao umetuweza. So,
yeah. For you to see, you need ile tunasema the third eye.
So wewe endelea tu kulook na usi. Kuna vitu zina happen.
Yes. Yes.
The moment utasee.
Eye. The moment Mungu atatusaidia tuweze sasa kusee zaidi ya looking, ndio utajua ya kwamba what life is.
What is happening?
So radi inaundwa vizuri na iende ichape mtu,
Yeah. Aidha mmalize ama
imalize, imparalyze. Hata inaweza, na sio tu mtu peke yake, inaweza tumwa ipige nyumba yako ile umejenga kwa pesa nyingi ushago, ipige nyumba yako iharibike, uanze afresh.
Yes. Kwa sababu ni kurudisha nyuma.
Yes, ni ya kurudisha nyuma.
Maana ulisema tu hapo siwezi sahau.
Bado uko hapo?
Umesema kila kitu ina happen ni kukurudisha nyuma.
Yes,
That's why mnaingia kwa shrine na nyuma.
na nyuma. So hizo ni basics ambazo ukiona mtu anaingia anaingia hivi ni nini, ati kwa nini, na atanacheka sijui nini, akikuingiza anaenda kukugangua.
Yes.
Run for your life.
Hiyo
That is a con.
ni conman.
Huyo sio.
Anataka kuchukua pesa. Kitega uchumi.
Huyo is a con. Huyo is a con.
Amekufanya kitega uchumi.
Kwa sababu kuna basics. Unajua tu
Wewe ukiona mganga hivyo unaweza mjua.
hapa wengi, hata akinishika hivi, hata akinisalimia,
Unaweza jua huyu ni mganga ama hapana.
huyu ni mganga ama hapana. So manake pia there is how they appear. Hata mtu ambaye anaenda kwa mganga sana, there is how you can be able to dictate.
Oh.
You can be able to detect ya kwamba huyu mtu ni wa huko.
Yes.
Kwa sababu sasa unajua, hata unajua saizi mahubiri yote tukihubiri, lengo ni kwamba watu waokoke, wamjue Mungu.
Wamjue Mungu. Waende mbinguni.
So mganga kwa vyote ambavyo anafanya, lengo ni kukurudisha nyuma. Hiyo ndio lengo.
So yeah, lengo lake sio kukupeleka.
Kuua ni kukurudisha nyuma, kukufanya usizae, kukurudisha nyuma, kuharibu biashara yako.
Yes.
So hiyo ndio maana lazima kama mganga unaambiwa kwamba ukiingia kwa shrine unaingia na mgongo as a sign that I am here, nimekubaliana na hii ufalme kurudisha watu nyuma.
Nyuma. Tumekubaliana. Hata kama hujakubali.
Na hii sasa kama hujakubali usiende.
Sasa wewe hii ni siri nyingine kubwa sana. Mimi sikuwa najua. Sasa nikuulize, wewe umeniambia ingia hii kanisa na nyuma, si ndio? Na mimi nimeingia na nyuma. Mimi sijui your mission ama your roles.
Yes. Yes.
So wewe ushajua tu wewe ingia na nyuma. Wacha turudishe watu nyuma sisi wote.
Yes. Yes. So unapoingia na nyuma, it is all about kurudisha watu nyuma.
Okay, kwa mfano mtu kama mimi sasa, sisi na timu yangu ni tuseme sasa tunaenda huko.
Yes.
Kwa mfano tu tumekuja huko. Pia sisi tutaambiwa ingia na nyuma.
Yes. Sasa unajua that is what has taken you there. Kurudisha mtu nyuma. Si ndio
Oh. So lazima turudi nyuma. We.
That is what has, you know, hata kama haujui, nikwambie baba.
Waniana anasema hawezi enda huko.
Ukiingia kwa uwanja ya mpira, alafu kuna bandera huwa una maybe ni ukiona bandera ya Chelsea this side na wewe ni mtu wa Chelsea, hiyo bandera inakuonyesha aje? Enda ukae huko mahali iko.
Huko kwa Chelsea.
So hata kama ujue umeenda kwa mganga, umeenda kwa mganga, ujue ya kwamba hiyo kuingia na nyuma tayari it is like initiation. Tayari umeshakubaliana na maneno ya pale ambayo ni backwardness.
Na maneno ya pale. Ish. Na mimi na cancel. It will never happen to
Amen. Amen. It will never happen to us and it will never happen to my children.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeah. So that is something that hiyo inaweza ikarushiwa mtu.
Okay.
Pia kuna spirit ya kuna mtu akiangalia hata chakula yako hivi, hiyo chakula ukiikula, sijui anaitwaje kwa Kiswahili, inawatafutia jina.
Okay.
Pia hiyo inaweza ikatolewa kwa mtu ambaye ako nayo ikaekewa mtu mwingine. Kuna mtu akiingia mahali ambapo mko, akiangalia tu chakula, hiyo chakula ukiikula itakusumbua tumbo sana. Lazima utaenda uende utolewe hizo vitu.
Yes.
Wanarushanga vitu kwa chakula.
Oh. Okay.
You can't see it physically, but spiritually wanarushanga vitu.
Okay.
Ndio maana unaweza enda kwa mganga mwingine akuambie kuna nini kwa mwili yako.
Mfupa.
Hata yes, mfupa. Kuna some of these things.
Hii nayo acha tu. Mimi nimesikia mtu anasema eti mfupa ya kuku inatolewa huku nashangaa iliingiaje?
Sasa hii haikuangi ni mfupa mara nyingine, kwanga ni changarau.
Oh.
Yes. So kuna watu kama hao, na mara nyingi wanatakanga pia waongezeke katika hiyo ufalme wao.
Yes. Oh.
So anaweza enda kidogo ikatolewa kwake, ikawekewa mtu mwingine. Do you know you can even become mtu kama huyo without you knowing.
Okay.
Watu waanze kuuliza, hata wewe uanze kujiuliza, kwa nini nikiangalianga chakula ya mtu huyo mtu anaanza kusumbuliwa na tumbo?
Na tumbo.
Na kuna hata watu ambao watarusha hivyo na hiyo chakula ikuue
Oh, wanarusha vitu na macho.
na macho.
Ish.
Na hata there are even some people ambao wanateseka sana na magonjwa ya tumbo, nini, hiyo hump ya mtoto, nini, this fibroids.
By the way, fibroids. Hebu tueleze.
Hizo fibroids inaletwa na one of them, watu kama hao.
Lakini sio zote.
Sio zote, ndio.
Yes. Pia wasitupate vibaya.
Yes.
Au aanze kusema kwani kila kitu ni kurushwa kurushwa.
Hapana.
Sio zote.
Remember, demonic sicknesses.
Tumesema demonic sicknesses. Hatujasema yote.
We are saying this. Please listen to us, mtusikize vizuri.
Yes.
Kuna magonjwa ambayo huja tu, lakini pia kuna magonjwa ambayo zimekuwa programmed, zikafanyiwa mtu akatupiwa.
Yes, si ati ni zote, lakini vile ambavyo inavyokufanya ndio itakuwezesha kuweza kutambua ya kwamba this one, hii hapana, hii ni ya kutupwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because kuna hata magonjwa unaweza shangaa, the same same sickness iko na dada yangu, iko na mimi, the same same thing.
Yeah.
Lakini ukienda kwa pale ambao wameenda shule, the sickness is not genetic, sio genetic, lakini unapata ya kwamba inakupata, inampata dada yako, ndugu yako, mtoto wako. Hapana, hiyo nitasema kwamba if it is not genetic na unaona ikiokaa kwenu, jua kwamba hii imetengenezwa na imetupwa kwako.
Yes. Wow.
So mtu anaweza akaangalia chakula yako na akairoga kwa macho.
Kuangalia tu.
Yes, na akairoga kwa macho ikakudhuru.
Wow. Akarusha spirits kwa macho tu hivi.
Yes, yes. And there are so many. I know even our nini, they, if you can agree with us.
Viewers. Kama umepatana nayo tuambie. Andika tu comments.
Kama umepatana nayo ni hiyo. Na ndio maana there are some places ukienda utaambiwa kwamba usimnyonyeshe mtoto. Yes. Na ndio maana huwa tunashauri watu hii mambo ya kunyonyesha tu watoto
Public.
publicly, eh? Hiyo public unaweza pata ya kwamba so huyu mtu anapokuangalia mtoto, wewe unaona mtoto ananyonya maziwa, lakini ananyonya hizo vitu,
Hizo spirits.
hizo spirits.
By the way, hebu nikuulize.
Yes sir.
Kwa sababu hata masaa inaenda karibu tumalize. Before ni umalize hata nikuulize swali. Kuna these people ambao wanasemanga tu, wanaweza kuambia tu, and you look smart, ama nywele yako ni poa, mtu anapatwa na mashilingi.
Yes. Yes.
Kunaendanga aje?
I was coming there.
Oh, wacha niache mbio. Kierere nayo imekuwa nyingi.
Hapo hapo hata kama tutamalizia hapo ni sawa.
Kierere imekuwa nyingi.
Hapana, hapana, si.
Kwa sababu unapata kuna watu wanasemanga tu vitu.
Thank you. Yes.
Hey, na hii biashara yako inaendelea fiti.
Yes. Yes.
Muda sio muda.
Inaharibika. So huyu mtu, wewe unaponyonyesha mtoto, huyu mtoto anakunywa hizo vitu. Kesho utaona huyu mtoto ameanza kusumbuliwa na tumbo.
Yeah.
Analia usiku na usiku mtoto alali kwa sababu anaumwa na tumbo. Kumbe ni kupitia kwa ile ulikuwa unamnyonyesha, alafu kukawa na mama hapo akamwangalia kwa macho.
Yeah.
And most of the time hiyo spirit huwa inawekwa kwa wamama.
Oh.
Very few men wako na huo uwezo wa kumwangalia mtoto na akaanza kuumwa na tumbo.
Yes. Tumbo.
Very few. But when it comes to development, maybe ujenzi, maybe biashara, hapo ndio unapata kwamba wanaume wanapatikana. And most of them ni wale elderly. Because an elder ako na uwezo wa kubariki na ya kulaani.
Yes.
But sasa hawa specifically wamechukuliwa na ufalme ya waganga kutumiwa kulaani.
Aha. Oh.
Atakwambia hii nyumba yako, na hivyo tu ameilaani. Some of them, they will even come and say ya, and these things zina happen sana sana because of jealousy.
Watoto wako. Okay.
And I'm coming to believe what I've heard people say ya kwamba jealousy ndiyo darasa la mwisho, alafu mtu anakuwa mchawi. Hapo ukisha nini unakuwa mchawi.
Oh.
Maana most of it ni ile tu jealousy. Kuna watu wanaonanga tu wivu.
Okay.
Na mtu ambaye ako na wivu ni rahisi sana atumiwe na waganga kuweza kucarry out
Oh. Yes.
kazi yao. Yes.
Oh, yeah.
Yeah. So hii Kuna hii ugonjwa ambayo boils.
Ehe. Unaamka tu unapata kimekuvimba.
Imekuvimba huku, imekuvimba hivi. Boils pia ilikuwa inatengenezwa.
Aje?
In that
Kwa testimony yako ile ya kwanza kabisa. Nilisikia tu mko sijui mnafanya nini pahali.
Yes. Hiyo ni kifaa ambayo tulikuwa tunatumia.
Okay.
Yes, na ni kifaa ambayo imeundiwa hiyo. So hii boil, kuna watu ambao wanasumbuliwa sana na boil. So boil, kila ambacho ilikuwa inafanyika, jambo, one of the things tulikuwa tunatumia kule ambayo niliona kwa Okelo ambaye alikuwa mwalimu wangu, alikuwa master and whatever, ni pesa. Yes. Pesa ikishaletwa, huyu mtu anawekwa kwa besheni, anaoshwa.
Part 3 coming up very soon. Mimi nakwambia kwa sababu ya muda, make sure you subscribe, maana part 3 sasa nayo. Umesikia amefika kwa pesa. Wewe mwenye unapenda kupeana pesa bure bure, wewe unapeana tu pesa, unapeana tu pesa, umefika ushago, umebariki na mtu dhao, umefika ushago, badala sasa umeamua shosho kula dhao, ango kula dhao mbili, brother kula dhao tatu, sister kula hiyo, nani my friends we ni aje kula dhao 500. Hao tumepea dhao dhao mbili 400. Kuna mwenye anakujanga na kuambia mimi bro, ukanipa tu mbao nitakuwa fiti. Apostle, mtu anataka kujua atakupata aje kwa sababu ya muda pia.
Yes sir.
So unajua pia pale reception pia kuna watu pia.
Asante.
Si ndio?
Asante. Mimi namba yangu ya kunipata nayo ni 07 22 72 78 67.
Yes. Rudia.
07 22 72 78 67.
Yes.
Ya Airtel ni 07 83 050 701.
Yes.
Na pia tuko na mkutano hii Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 3.
Yes.
Tutakuwa na mkutano pale hapa Nairobi, pale Ronald Ngala Street.
Yes.
Opposite Ronald Ngala Post Office.
Yes.
Kuna jengo ambayo imefika third floor, inaitwa Nimi House.
Yeah.
Ukifika hapo Jumapili tutamwabudu Mungu na Mungu atatutendea kama vile alivyokusudia.
Yes. Yes.
Amen.
Wow.
Nimi House iko Ronald Ngala Street, opposite Ronald Ngala Post Office.
Wow.
Mungu awabariki.
Thank you so much, sir.
Amen.
God akubless tu sana. Mungu azidi kukubariki pia na wewe, azidi kukutumia.
Amen. Amen. Amen.
Also pia wewe mwenye uko pale, mwenye unatutazama, Mungu akubariki kwa kutake your time. Uweke wifi, ulipie wifi, uweke bundles. Waitanga bundles. Utu watch. God akubless tu sana. And I will make sure that ninaleta watu ambao wanakuelimisha, wanakufunza spiritual things when zina work. Unajua behind the scene kuna vitu zingine, kuna spiritual world. Hapo tunaitanga spiritual realm. Hapo ndani. Kama huwezi fika pale, hauna access ya kufika pale. Brother, sister, mami, daddy, hapo inafaa ukae na sisi ujue mambo mengi. Kama uko na story pale nje na ungependa kushare na sisi, pia nambari yetu ni 0712776576. Ukaweza kutupigia, ukaweza kushare story. By the way, hii table hapa ni mahali pa kumarket vitu. Kama unataka tukumarketia vitu, lipia tu hii table. Useme KG that table na ilipia how much. Utalipia this table, tutaweka kama ni vitu zako zishindange tu hapa, na tutakuwa tunaambia watu tunauza nini hapa ama ni nini iko hapa, watapata wapi. So this table lipia, leta vitu zako zikae hapa, tuzirushe hewani. We make sure that your business ina grow na ina blow, au sio? KG Creative Empire Media College pia umesikia, kama unataka kuwa the best video editing ama video director, ama unataka ukuwe the best when it comes to IT technical, visit us through that number. Utaongea na mimi na utafurahia sana. Bye bye, see you next time. We love you. Part 3 coming up very soon. Amefika kwa pesa. So kama umepeana pesa pahali na mambo yako ikaenda mbaya, part 3 ndio yako. Bye bye, see you next time. We love you.